Chakula imekuwa mzuri sana.
Karibuni, karibuni. Nafikiria mumeenjoy hiyo chakula.
Asante Mai. Asante.
Mko sawa kabisa.
Imekuwa sawa. Sawa.
Nilikwambia tukifika hapa.
Ehe. Mpaka kulie. Mpaka kulie.
Ndio maana ndugu yetu ananona.
Na simuoni ametuita, simuoni.
Alikuwa amewaita na nimejua tu ni yeye aliwaita. Venye tu tuwaona alikuwa alitoka kidogo, lakini hata ndio huyu anakuja.
Omwene oyo si. Omwene oyo si.
Papa. Papa we boma.
Karibuni sana kwa boma.
Asante, asante.
Mwako ule we, weke baiskeli huko. Alafu niletee kiti.
Wakulinda sana. Muno, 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 muno.
Mwande ya safari. Umefanya vizuri sana.
Baba,
Wanda. Umefanya vizuri.
Kholile ku. Asante baba.
Mko? Sasa mno. Mlamu hata wewe umekuja. Karibu sana. Umefanya vizuri. Niwekee hapa. Ndio mmefika saa hii.
Tumekaa, tumekula. Tunaona mwenye nyumba hayuko.
Haonekani.
Achile wae.
Unajipanga, kuna mahali nilikuwa naenda. Sasa nikasema baiskeli yangu hii hapa kwa Edward huwa anapiga panja vizuri. Nilikuwa nimempelekea aniwekee. Sasa kufika huko, kijana mwenyewe kumbe, unaona ile boma ya nani pale chini?
Kwa Ambani.
Hapo ukiteremka hivi, wachana hii kona ya chini. Hii ya kupanda kidogo. Hiyo nyumba iliungua juzi. Mtoto akaungulia ndani. Sasa alikuwa amekimbia huko, ndio alikuwa anatoa vitu ndani. Na wenyewe wakapata mahindi gunia moja, hata haikuwa imeungua.
Lokhaendelea ta. Oyuno nanu omwana uyu?
Uwimile yino. Mtoto yangu. Yule mwanamke mwenye nilikuwa bibi yangu wa kwanza. Sasa mtoto wake msichana alizaa mtoto huyu.
Kenye kalikuwa hivi?
Sasa
watoto wasichana wanakuwa namna gani?
Wanakuwa kama zile mahindi.
Tumebarikiwa kwa hii boma, tumebarikiwa sana.
Sasa kitu ya maana nilikuwa nataka tufanye sisi kama jamii, na hii ni kitu tulikuwa tunafanya, babu yetu walikuwa wanafanya, na sisi lazima tu tufuate. Mimi nilikuwa nataka mkuje. Kwa sababu nilikuwa nataka hii sherehe tusherehekee wote Hata unaona nilipowaita kila mtu nikakuja kuambia.
kwa pamoja.
Sababu kwa hii boma juzi tumepata furaha. Furaha yenye haijawahi fanyika. Finally mtoto wangu mwenye nimeng'ang'ana mpaka nikauza shamba, nikauza sungura yangu ya kulima ili asome. Juzi amejifungua, tuko na mjukuu kwa hii boma.
Khwanyola mjukuu na huwezi sema.
Wajukuu wangapi? Wawili. Huyu na Na unajua tu uzuri, mama ya huyu vile alikufa, nikasema, "Msichana wangu acha akuwe mkubwa, atazaa."
mwingine.
Nilitaka wapate kama surprise. Sasa kitu ya maana yenye mimi nimewaita kwa hii boma ni huyu msichana yangu.
Amekuwa mkubwa huyu.
Amejifungua. Niko na katoto kasinde sasa, niko na kamwanaume kengine kwa hii boma. Ndakuwa sasa na
Asante wele. Asante wele.
Na sasa tukae chini tupange. Mala khubone nga nekhulakhola.
Kijana omuwa sisombo. Nanu?
Mimi sasa Toka tu Malomonyi nikuje hapa free na msichana lazima alete kitu, hata kama ni ng'ombe moja.
Abone. Sasa wewe wakupee, fuata kwanza, unaharibu sherehe. Ng'ombe ikikuja, wanafuatanga ndugu mkubwa, wanaenda kwa mwingine. Wewe
Mimi Mwana inenya na kampeliria.
Msipingane. Sawa, sawa.
Kambe heshima si kila siku.
Ewe wako unakabuke.
Msigombane.
Hapa tumekuja kucheka, tumekuja kufurahia.
Anaharibu sherehe kijana.
Mkaba murio tawa simuno. Ori yenye kano yako wanda yo mundu. Sasa najua hapa kutaharibika maneno. Ile kitu ni mbuzi utapata. Wewe mali, kila kitu utapata.
Huyu leso, apewe leso yake aende.
Mpaka huyu mjukuu atapata.
Atapata kakitu.
Kila mtu atapata. Sasa mimi ile kitu nilikuwa nataka tu kujua, huyu mtoto ametoka kwa jamii gani? Ndio sasa tukianza kuandika gharama zetu, tunaandika tu gharama kutoka mwanzo.
Mpaka mwisho.
Kwa sababu mtoto huyu alivunja vikombe hapa, alipoteza vijiko.
Na amesoma.
Na hata kuna wakati alipoteza mpaka bag akiwa class 1.
Basi.
Sasa yeye atuambie mtoto ametoa mtoto huyu kwa boma gani? Ndio sisi kama jamii tujue tunaenda kuwadai kivipi. Wanatoa mali yetu barigini.
Ili tuweke hesabu.
Mai.
Akhubolele akhurabuwanga khubona.
Niliwaambia huyu ndugu yenu akili yako nayo. Kuna akili sana.
Mai, unasa tuambie uwe buwanga.
Mai.
Nambuswa bako speed rarao bano kunyikana khuchaka mipango sai. Takana tuanze mipango.
Ndio hiyo.
Nambuswa, yani nini mbaya uongee?
Mai, namna gani?
Mai, nini mbaya?
Msichana yetu. Tuambie mama, tumekuja leo kufurahi pamoja hapa.
Mbona jana kasa?
Nambuswa, wacha ujinga hiyo. Sisi tumekuuliza swali, unaanza kuangalia ndugu yako.
Baba ya mtoto.
Badala utujibu sisi
Boma gani? Boma gani? Basi.
Aibu gani hii mai?
Aibu.
Ewe.
Nambuswa, si uongee.
Nambuswa.
Nini mbaya?
Heshimu watu wewe.
Fungua mdomo ueleze baba zako na shangazi yako.
Heshimu watu. Heshimu.
Unakwanga mimi sina ulokenda ngazi.
Hey.
Ndugu yangu enda pole pole mtoto.
Umwana
Aibi mwana weru Jones. Cha pole pole.
Nambuswa, si uongee.
Hata aongee.
Hii ni mali yetu. Hii ni mali yetu.
Hata aongee.
Ukimkombanisha na ndio sisi tumekuja juu ya hiyo mali tena hiyo.
Na milima lomo yo mwana ino.
Mambo itaharibika.
Hata aongee. Mai ongea.
Si uongee.
Halu hakubole.
Mwana kamba hivi shangarina mbandu mwana sina kuna baba.
Nambuswa, baba yako
Bana bariyo.
Mai ongea.
atatufukuza kwa hii boma.
Mai.
Ongea.
Nini mbaya?
Ewe tacha se family yeyo, hatuendi huko vita.
Hatuendi vita.
Tayari kuna mtoto kwa hii boma.
Yeah.
Mimi naenda tu kuita gharama zangu huko sababu wewe umezaa.
Tuko na mtoto yao.
Sasa hapo nimefanya makosa.
Umekosa gani?
Hakuna.
Hapo nimefanya makosa gani?
Very, very right. You are very, very right. In fact, hapo na wabu ule bungali.
Baba ni yake.
Nani?
Hey.
Hey.
Omwana ine kakenya khurumikha kumunwa kwe khulumalisa. Umetaka kutumia mdomo yako kusema nini?
Hey, Mai.
Silamu.
Hey, my way.
Hey.
People make mistakes.
Hey.
Omwana we kakhalumalisa.
Eh. Ngoja.
Hey.
Indaba.
Silamu.
Eh.
Wewe sio wandale sisombo.
Nambuswa.
Aibu, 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 aibu.
Ndugu yako, ndugu yako, ndugu yako ndio unasema mwenye mtoto ama umechanganyikiwa namna gani?
Hivyo umesema.
Oi mama, pole. Pole mama.
Mai, wabo wale bungali.
Huyu mtoto amesema nini? Ametumia mdomo yake kusema namna gani? Omwana nini nyokhane mwitale sasa niamke hapa nimgonge tu teka akwame kwa ukuta.
Aje, ni aje, aje. Kwenye nimeolewa, mtoto wa Tiffin. Mtoto ule, eh?
Ule alikuwa mnono.
Alifanya hii maneno hii kabisa. Alipigwa mawe kwa soko Naitiri. Alipigwa mawe akakufa. Ikaisha yote. Sio.
Wacha hiyo. 1834. Mwingine alifanya hivyo hivyo tu. Alipigwa akawekwa soko. Sinujui mkono wa kushaka kwa tinga ya kuzungusha ya kuwasha tinga. Alipigwa hiyo moja kwa kichwa mpaka inavunjika. Mbele ya watu kwa soko.
We mnasema nini? Kwetu Ndalo, ngoja.
Luswa.
Kwetu Ndalo ndiye kwa example. Kwa hiyo kijiji, kijana kama huyu hakuna hata mwanamke ataitafutwa. Na tumupeleke mbali hata kumunyanja. Unajua munyanja? Tumutupe huko. Rushwa. Hii ni rushwa.
Mbona kama silamu.
Yaani mai. Au kuona huku nje.
Wabona omwana yuno sikhakhula.
Wewe luswa.
Mtoto huku nje.
Tulia, mai
Bado mtoto bado hajapona.
unatetea mtoto.
Unataka kutengwa uliwa huku nje.
Huyu mke si wa hii vitu inafanyika kwao.
Huyu mimi najua ni mzee.
Jamii yetu haijawahi fanyika hivi.
Ako na hasira atanimalizia mtoto huku nje.
Hii vitu inafanyika huko kwenyu.
Atete ari no mwana.
Angani huyu ni mtoto wangu, hata niliona bado damu inamwagika.
Mwana wote kolanga bindu biri. Ule luswa wona kila sibulo sefwe.
Tulia mama, tulia, tulia.
Haijawahi fanyika.
Otete no mwana makakhola sifwa bisiri siri. Baolanga bari wabafana kikarangise sana kikarangise bili khane khakhola bindu biri bino. Na sirike sana, eh? Nakasirike sana. Narikuwe, eh?